Upigaji marufuku wa uuzaji wa muguka katika kaunti za Mombasa na Kilifi. Serikali ya kaunti ya Embu imeamua kuchukua mkondo wa kisheria kupinga uamuzi wa serikali ile, naibu gavana wa Embu Kinyua Mugo akibaini kuwa wataelekea mahakamani ili kusitisha utekelezwaji wa amri ya magavana wa Kilifi na Mombasa wanapotafuta njia mbadala ya kutatua sitofahamu iliyopo.
The county government of Embu and County Assembly of Embu have engaged their legal teams to move to court and seek guidance on the matter. For now, I urge the Muguka farmers and players in the value chain to exercise calm as we seek avenues to resolve this stalemate. The issue of Muguka and Miraa, if it were to be banned, they were supposed to be banned at the same time because they were one and the same thing. So that's why we are reading politics. There's a mischief. Everything is being done in bad faith. And that's why we are not very happy, because even after having an engagement with the governor and the county government of Mombasa, they went behind us and then issued orders which will affect not only our people, but also their people. It's important to note that
Baadhi ya wakulima wakiapa kuendelea na usafirishaji na uuzaji wa muguka na miraa hadi pale Wizara ya Kilimo itakaposema haifai kutumiwa na bunge itakapopitisha mjadala kuwa muguka ni haramu, akisema kuwa wamekuwa wakiitumia muguka na haijai kuwa na madhara yoyote.
Ministry of Agriculture yenyewe itatoa taarifa iseme hii bidhaa haifai kukuliwa na watu, na kama angependa kufanya hivyo angeenda through parliament. Parliament ndio hupitisha mjadala, inasema hii kitu inafaa ama haifai. So kama imehalalishwa, yeye ni nani akatae? Gavana tunajua yeye kuna kitu ile anataka kupigana naye, lakini miraa si mandawa na haiwezi linganishwa na dawa yote na haiwezi linganishwa na kitu chochote kibaya. Sisi wote tumelelewa kwa miraa, tumekula miraa miaka yote, hata kanisani tunatoa ikiwa sadaka na mbinguni tutaenda. Sasa wewe unakuja kutuambia miraa haifai, mbona usituambie hata waru haifai?
Vilevile, Peter Mureithi akisema kuwa muguka ni bidhaa ya bei nafuu inayotumika kujiburudisha, huku akisisitiza kuwa vijana wengi wameacha kutumia dawa za kulevya ambazo zina madhara mengi na kugeukia utumizi wa muguka.
Wakati muguka ilikuja as a cheap component ile watu wanaweza jiburudisha nayo after work. Kwa hivyo wakati imekuja, watu wamewacha kutumia dawa za kulevya Mombasa.
Triza Mwende, Undugu TV.